Maeneo ya Itende, Itende JKT ni karibu na Nzovwe, lakini vile vile ni katikati ya Nzovwe na Simike, eneo ambalo ajali imetokea. Kwa maelezo ya mashuhuda ni kwamba gari ya mchanga imekosa brake, imefeli brake. Baada ya kufeli breki ikaweza kugonga magari mengine madogo pamoja na bajaji, lakini kama tunavyoona hiyo gari ndogo hapo ni imeharibika sana. Tunamshukuru Mungu waliokuwa ndani wamepona, lakini wenzetu watatu kwa bahati mbaya waliokuwa kwenye bajaji basi wamepoteza uhai, wameweza kufariki, na basi tunawapa pole familia zao watakapopata taarifa hizi, kwa sababu ajali imetokea muda huu. Na sisi sote tulikuwa tukitumia barabara hii katika shughuli mbalimbali za hapa mjini Mbeya. Niweze tu kusema pole nyingi kwa familia, pole kwa wanambeya kwa ajali hizi zinazoendelea, lakini sote tumemshuhudia Mheshimiwa Rais akitamka barabara ya njia nne kwa mkoa wa Mbeya. Hii ni barabara tunayoitarajia kwenye bajeti ya mwaka 22/23, zilitajwa kilomita 32 ambazo zitatokea Uyole kule Nsalaga mpaka kufika Mbalizi. Tunaamini hizi barabara nne zikijengwa hizi ajali zitapungua, kwa sababu magari ni mengi sana. Kama tunavyofahamu, hii ni Tanzam Road, ni barabara inayoelekea Zambia, Congo, South Africa na nchi nyingine huko. Barabara hii inapeleka ni nchi mbalimbali, magari yanapita hapa, magari ya mizigo, matenki ya mafuta, magari ya abiria. Kwa hiyo kwa kweli barabara imezidiwa, lakini jitihada za jeshi la polisi zina matunda, kwa sababu ni muda mrefu pia ajali zimesimama, kwa sababu jeshi la polisi linasimamia vizuri.
Naitwa Chris Mazambi, ninamiliki gari ndogo IST ambayo wakati nashuka natokea sehemu za hospitali ya Meta huku, nimetokea na gari la mchanga lori ambalo limeweza kugonga gari moja iliyokuwa nyuma yangu ikaitupa pembeni, kisha ikanigonga mimi na gari yangu ikatupa shimoni kule, na baadaye kuja kugonga gari la Scania. Gari lenyewe liliendelea mbele huko. Sasa huko bado mimi sijafika kwa sababu bado niko kwenye eneo la ajali. Lile gari nadhani ni kufeli brake, nadhani kwa sababu kama speed ilikuwa ni kali mno, nadhani ni kufeli brake.
Naitwa David Mwashilindi, diwani wa kata ya Nzovwe ambapo ajali imetokea, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba taarifa pia nimechelewa kuzipata.
Tumeumia sana sana hapa.
Pamoja na kuchelewa kupata taarifa, lakini madhara ambayo nimeona kwa haraka haraka kwa pale chini, nimeona maiti tatu zikipelekwa mochwari, lakini nimeona pia magari karibu matatu sasa yameharibiwa vibaya, lakini pia na bajaji mbili nimeshaziona bajaji mbili zimeharibika vibaya sana.
Atakwenda sasa, sema nilikuwa nimetoka kuchukua dawa hospitali ya K. Sasa bima yangu haiwezi kanilipia tena
Na kwa taarifa ambazo ninazo ni kwamba majeruhi wengine wamepelekwa hospitali.
Sasa dawa zangu zimekuja pale.
Wito kwa wananchi wangu wa Nzovwe, kwanza nitoe wito kwamba hata hao wanaofanya shughuli za pembezoni mwa barabara ni vizuri wachukue tahadhari kwa sababu ya haya majanga ambayo yanajitokeza. Kwa sababu nimesikia mtu mmoja alikuwa anapita tu hapa amechukuliwa na amegongwa, alikuwa mwenda miguu tu, anatembea kwa miguu lakini kagongwa naye. Kwa hiyo nitoe wito kwamba wachukue tahadhari, lakini hata wale waendesha vyombo vya moto tuchukue tahadhari na tufuate sheria za barabarani.
Naitwa Dr. Elia Mwakyusa, ni daktari wa zamu katika idara ya magonjwa ya dharura hospitali ya kanda ya rufaa Mbeya. Na siku ya leo tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2022 majira ya saa 8 tulipokea 2023 tulipokea taarifa ya kuwa na majeruhi ambao wamehusishwa na ajali iliyotokea katika barabara kuu ya Mbeya Zambia katika eneo la Mbembela. Kwa hiyo tulipokea watu saba, wote jinsia ya kiume, na katika hao saba, sita ndio waliokuwa majeruhi, lakini mmoja alikuwa ni marehemu tayari. Kwa katika hao sita tuliwahudumia wote, wawili tumewaruhusu na wawili tunawalaza kwa ajili ya mwendelezo wa matibabu. Kwa hiyo tumewapatia huduma za awali ikiwepo huduma za dharura zinazohusishwa kuweka sawa miili yao na kuokoa maisha, kufanya vipimo kama vya x-ray, vipimo vya damu na kuwapatia dawa za kupunguza maumivu. Lakini sasa hali zao wote ni nzuri na wapo wodini wanaendelea na matibabu.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.